Niombe sana kipindi hiki watendaji wa kata mtusaidie kuangalia kama kuna vitu vyote ambavyo haviendi sawa vya sheria tuweze kuvipata mapema ili tuweze kuchukua hatua. Lakini nimeambiwa kuna baadhi ya wananchi wengine wanachanganya kati ya zoezi lile la ule mchakato wa ndani ya chama na uchaguzi wa tarehe 27. Maana kuna wengine wanakuambia tumeshapiga kura tayari. Kumbe upigaji kura tarehe 27 na ni tukio la siku moja tu. Kwa bado nafikiri elimu inatakiwa endelee kutolewa. Kwa ushirikianeni na watendaji wa vijiji, watendaji wa vitongoji, ili kuwaelimisha wananchi kwamba jamani, tukio kubwa ni tarehe 27 ndio upigaji wa kura. Kwa hiyo elimu hiyo muendelee nayo. Mmefanya kazi kubwa, mimi niwapongeze sana. Kipindi kile cha uhamasishaji watu kujiandikisha, tumefanya vizuri, tumefikia asilimia 89.8 wilaya Monduli. Sio mbaya. Lakini ni kazi kubwa ambayo mmeifanya watendaji. Kwa lazima tuwapongeze. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa pia hawa ambao wamejiandikisha kwenye daftari lile la mkazi. Inabidi wajitokeze kwa wingi katika kupiga kura tarehe 27. Lakini vile vile serikali yetu tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watumishi wa umma tujitahidi kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Maana hapa tunazungumzia mambo ya lishe, sio? Lakini pia mazoezi ni muhimu. Maana unajua sasa shida watumishi unakuta asubuhi uko ofisini tu muda wote asubuhi, jioni unarudi nyumbani. Jumamosi una muda. Ndio unakuta mwisho wa siku mtu baada ya kustaafu tunaanza kupata ile magonjwa yasiyoambukizwa yale, sio mara pressure, mara kisukari na nini, kwa sababu hatuna muda kufanyaje. Sasa kwa mfano hapa upande wa halmashauri tumeshatoa maelekezo kwamba siku ya Jumamosi watu wachukue mazoezi, kufanya mazoezi. Mazoezi madogo madogo tu ile ya ku jogging, sio? Ili kuweka miili yetu hiyo timamu. Kwa hiyo ajenda hii na nyinyi chukueni, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nyinyi pia mchukue ajenda hii kwenye maeneo yenu pia. Nyinyi wenyewe mnachukua mazoezi, lakini pia na watumishi wa maeneo yenu mnahamasisha, hasa siku za weekend. Ni muda mfupi tu. Unaweza kuanza saa 12 asubuhi labda mpaka kwa saa 1, saa 2 mmemaliza. Inasaidia, ni jambo hili ni la afya. Na sisi tunasisitiza mambo ya lishe bwana kwa ajili ya masuala ya afya. Kwa hiyo hata masuala ya mazoezi pia ni jambo la afya, tena ni jambo wakati mwingine linatugusa sisi wenyewe. Kwa hiyo ni ajenda ya kitaifa, ni ajenda ambayo tumepewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo niombe watendaji wa kata mbebe maelekezo haya na nyinyi pia mfanye kazi kwenye maeneo yenu. Lakini pia kulikuwa kuna maelekezo tulipewa ya matumizi ya nishati safi. Nafikiri mshapata maelekezo haya kwamba Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba katika nchi yetu tumepanga kwamba tuachane na matumizi ya nishati chafu, kwa maana matumizi ya mikaa, ukataji wa kutumia kuni na nini, kwa tuweze kutumia gesi, tuweze kutumia umeme. Na zimesisitizwa kwamba taasisi za serikali, na bahati nzuri maafisa elimu hapa wapo, tuanze kutumia nishati safi. Kwamba pamoja tunaanza kuambia wananchi wetu huko watumie nishati safi, lakini na sisi serikalini lazima tuanze. Kwa hiyo hata hizi shule zetu, shule za sekondari, shule za msingi, tutoe maelekezo haya. Haya ni maelekezo Mheshimiwa Rais ameshatoa, sisi tuna jukumu ya kuwatekeleza. Mheshimiwa Rais akishazungumza, kuna mtu anaweza kahoji tena? Maana yake tunachotakiwa ni nini? Utekelezaji. Kwa hiyo mimi niombe watendaji na wakuu wa division na vitengo pia ambao mko hapa, hii ajenda ya matumizi ya nishati safi tuendelee nayo, na zile taasisi zote ambazo ziko chini yetu tuwaelekeze basi waanze matumizi ya nishati safi, na sisi wenyewe pia majumbani kwetu tuanze matumizi ya gesi, matumizi ya umeme. Nafikiri umeme sasa hivi kwa upo maeneo machache kama atakuwa, lakini maeneo mengi tu yana umeme. Lakini kingine cha mwisho, jamani, sisi ni watumishi wa umma, lazima tujiandae. Maana mimi nasema kwa sababu mimi ni katibu tawala wilaya, maana yake ni mkuu wa utumishi wa umma. Kwa hiyo kuna vitu lazima niwasaidie, tusaidiane wote. Tunafanya kazi leo hii katika utumishi wa umma, lakini kesho tunastaafu jamani. Tujiandae kwa maisha yetu baada ya kustaafu. Sawa watumishi wenzangu? Na maandalizi yanaanza sasa hivi mapema. Ukipata nafasi ya kununua kiwanja, nunua. Ukipata nafasi ya kuwekeza, wekeza. Ili tufanye maandalizi, kuna kesho na kesho kutwa baada ya kustaafu. Tusiishi maisha ya changamoto. Mshaona watu wanastaafu mwisho wa siku wanashinda kwenye ofisi za serikali. Maana sema wakati mwingine sasa hivi watu wanapokea simu zao kwa urahisi, lakini siku ukistaafu Hata simu ukipiga, unajua wachache watakuwa wanapokea simu zake sasa. Ya mzee naye anatusumbua huyu. Ameshastaafu sasa hizi. Anataka nini? Kwa hiyo mimi najua mna mipango jamani. Mimi ninachofanya ni kuwakumbusha, sio? Hata kama kuna fursa nyingine mnazitaka hata ziko huku mnaulizia. Mnakuja hata halmashauri kwa kuwa division ya mfumo, wasaidieni kama kuna fursa ambazo zinatakiwa kuwasaidia wenzetu. Najua pia kuna ile mikopo ya serikali ambayo inatolewa ambayo haina riba. Ingawa najua ile mikopo ina changamoto, nafikiri fedha hazitoshelezi, sio? Kuna wengine ambao wana. Kwa mimi niombe tu watumishi wenzangu. Lakini kingine cha pili, huku serikalini ni vizuri tukaishi kwa kupendana. Tusijengeane. Unajua wakati mwingine watumishi wa umma wanasema kuna ile kutengenezeana ajali ili mtu aharibikiwe. Tuache hivyo. Tuishi kwa kupendana. Kwa sababu sisi ni watumishi wa umma. Ukiona mwenzako anaenda haendi vizuri, msaidie. Usimtengenezee ajali akaharibikiwa kimaisha. Utafaidika nini kwa mfano mtu fulani ameharibikiwa katika kazi yake? Sasa ina faida. Kwa tuishi kwa kupendana. Watumishi wa umma, tuishi kwa kupendana. Lakini kingine muhimu, lazima tuheshimu sheria za, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa ukaharibu ukashindwa hata kusaidika. Kwa sababu kuna jambo lingine ni kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu. Na wewe umekiuka, tunakusaidiaje hapo? Hakuna namna, au sio? Lakini kama ni kitu jeni unasema bwana huyu mtu hii kitu hii inaonekana si tatizo kwake. Tunaona namna gani kukusaidia. Sawa jamani? Lakini kingine muhimu, tuendelee kuheshimu serikali iliyopo madarakani. Lakini najua watumishi wa serikali mnajua hiyo, sio? Kwamba tunatekeleza ilani ya chama na ndio utaratibu ulivyo, kwa sababu ndio serikali ambayo imeshika dola. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo lazima tukae nalo na lazima tuweze kulifahamu, tuweze kulitimiza. Kwa hiyo nimeona haya ni mambo muhimu niwasisitize watumishi wenzangu, ili mkiondoka hapa muondoke nayo, muende kufanyia kazi. Lakini vile vile katika utumishi wa umma mimi naambia watu, jitahidi pale unapokuwa katika ofisi, tengeneza watu. Wewe unasema huwa na mapungufu. Wewe ukiwa kiongozi mtengeneze. Kwa sababu serikalini hakuna mtu anasema huyu hafai kabisa. Haiwezekani, huyu ameajiriwa na serikali maana yake anafaa. Serikali imemwajiri pale. Tunategemea anafanyaje? Sasa tutajaribu kutengeneza. Sasa kama utashindwa kutengenezeka, sasa hilo ni jambo lingine. Tutasema na huyu mtu tumejaribu kumtengeneza lakini imeshindikana. Lakini viongozi wazuri ni wale ambao wanatengeneza watu. Kwa na nyinyi huko katika maeneo yenu, kama kuna watumishi ambao wako chini yenu hawaendi vizuri, wasaidieni. Maana kusema mtendaji wa kata pale kwenye kata pale, si kuna watu wako chini yako pale, wataalamu nani, si wapo pale. Watengeneze, lakini pia mwakumbushe majukumu yao ya kazi. Kwa hiyo basi, baada ya kusema hayo sasa, hayo machache, naomba sasa nitamke rasmi kama kikao chetu tumekiahirisha rasmi hadi kota nyingine ambayo Mungu akipenda itakuwa ni mwezi Januari mwaka 2025.